Wizara yangu inafanya land audit. Tulianza kwenye mashamba kubainisha watu kadhaa ambao wana mashamba makubwa wanayamiliki lakini hawayaendelezi. Zoezi limekwenda vizuri na hatua nyingi zimechukuliwa na mashamba mengi yamefutwa na mengine yanaendelea kufutwa. Lakini katika kufanya zoezi hili tumegundua kumbe kuna watu wengi vile vile wanamiliki viwanja vingi na maeneo makubwa mijini. Haya mashamba ni ya vijijini, lakini watu wanamiliki maeneo makubwa sana vijijini, mijini vile vile. Na kwa muda wote serikali imekuwa haiwatozi kodi watu wanaomiliki maeneo makubwa mijini na ambao hawana hati. Tumekuwa tunawatoza kodi watu wenye hati za kumiliki peke yake. Ukiwa na kiwanja cha kujenga chenye hati mjini au ofa, tunakutoza kodi ya ardhi. Sasa kuanzia sasa serikali tumeamua, wizara yangu itatoza kodi kwa watu wote nchini wanaomiliki maeneo ndani ya miji popote pale Tanzania, hata kama hawana hati au ofa, lakini wana karatasi zile za mauziano ya ardhi. Yaani kile unachojidai nacho kwamba kinakupa uhalali wa kumiliki ardhi, tutakitoza kodi hicho kiwanja au eneo lako la shamba mjini kwa kiwango kile kile cha ardhi ambayo wewe unatambua unamiliki, na yenyewe itatozwa kodi kuanzia sasa. Ningependa watu wote ambao wana ardhi lakini hawana ofa ndani ya maeneo yaliyotangazwa ni mji, katika maeneo ya mpango mji Tanzania nzima, wasalimishe, wapeleke taarifa zao kwa maafisa wateule wa ardhi kwenye halmashauri zao. Aseme mimi William Lukuvi namiliki eka 5 Kigamboni, lakini sina hati, ila nina karatasi ya mauziano nilinunua kwa serikali za mtaa. Hiyo hiyo inatutosha sisi, tutarejista kwenye vitabu vyetu na tutakutoza wewe kodi kulingana na hizo eka 5 ambazo mwenyewe utatamka. Kwa hiyo kila mmoja akatamke mwenyewe kwa afisa ardhi wa wilaya kwamba anamiliki na apeleke kielelezo kinachoonyesha anamiliki, kwa sababu umilikaji sisi tunautambua hata wa kimila kwamba eneo hili niliachia na babu yangu eka 10 hapa Kigamboni na limiliki, eka 5 hizi niliachiwa na serikali ya mtaa na miliki. Tutachukua hizo taarifa na tutakutoza kodi kwa ekari 5 au eka 10 ambazo wewe mwenyewe utazisema. Tukija kugundua baadaye katika ukaguzi kwamba umetudanganya, hilo eneo lako sio eka 5 ni eka 10, tutachukua sisi bila kulipa fidia lile eneo ambalo limezidi. Kwa kila mmoja hapa atawajibika kutoa taarifa sahihi juu ya maeneo anayoyamiliki nje ya kuwa na title au offer katika maeneo yote ya mijini. Nimetoa miezi mpaka mwishoni mwa mwezi wa 6. Kila mmoja popote pale anayeona kwamba ana eneo eka 1, nusu eka, lakini hana karatasi za kisheria, ofa au hati, ajisalimishe mwenyewe, aende kwa afisa ardhi wa wilaya akasajili. Tutakuwa na madaftari, tutaandika jina kwa jina, unamiliki eka 5 wapi, kwa kielelezo gani? Msisite, sisi tunaelewa, tunaamini na tunawaamini Watanzania wote vielelezo ambavyo, kwa sababu mashamba haya au viwanja hivi bado mnavimiliki nyinyi mpaka leo. Kajisalimisheni, muorodheshe. Hatuna nia ya kuvinyang'anya, ila nia yetu ni kuvitambua, lakini pia na nyinyi mna haki ya kutozwa kodi kwa sababu ardhi hiyo mnaitumia. Mtozwe kodi kama watu wengine. Kuanzia mwezi wa 7 tutawatoza kodi vile vile watu wote waliojenga mjini katika viwanja ambavyo havijapangwa na kupimwa. Hizi mnazosema squatter. Hatuwezi kubaki tu na squatter, lakini watu wanaishi mjini, wanatumia barabara za mjini, wanatumia miundombinu ya mjini, lakini eti kwa sababu ni squatter wamejenga bila utaratibu, alafu wanapata exemption ya kutokulipa land rent. Najua kuna maeneo mengine wana hati za makazi, lakini wengine hawana. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tutawatoza kodi watu wote ambao wamejenga mijini lakini katika viwanja ambavyo havikupangwa, havikupimwa na havina hati. Hivyo navyo wenye nyumba hizo tutaweka utaratibu wa kujisalimisha, kuonyesha maeneo anayomiliki na nyumba yake iko wapi, nao watatozwa kodi sawa sawa na wale wanaomiliki kwa hati. Ardhi ya Tanzania inatumika zaidi ya 70%, lakini inayolipa kodi haizidi 11%. Wengi wao wanatumia isivyo rasmi.
Na hawalipi kodi ya serikali. Kwa hiyo tungependa kila mtu mwenye ardhi, mwenye nyaraka rasmi na asiye nyaraka rasmi, wote wana haki sawa ya kulipa kodi ya ardhi. Lazima kwanza tuwatambue watu wote wanaomiliki ardhi kisheria, kimila au kwa namna nyingine yoyote. Kuna utakatishaji wa fedha chafu haramu kupitia ardhi na real estate. Mtu yoyote mwenye hela chafu sasa hivi haweki hela benki. Mahali pekee ambapo ni rahisi sana kuficha hela zake ni kwenda kununua ardhi Kigamboni au mahali pengine, au kununua kujenga majengo, alafu baadaye akiuza ionekana anafanya biashara, alafu ndo anaweka benki. Kwa hiyo sitaki kuelekea huko kwamba ardhi itumike kutakatisha hela chafu Tanzania.